Kabla ya kuanza basi tuweze kumwomba Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa siku hii ya leo. Endelea kugusa maisha yetu, uwe na msikilizaji tunapoanza kipindi cha siku hii ya leo. Kwa jina lake Yesu tumeomba na kuamini, amen. Leo tunakwenda kugusa jambo ambalo ni muhimu sana katika maisha yetu. Kama ulivyoona siku ya jana, tuliangalia baadhi ya mambo ambayo yalipotoshwa katika ulimwengu huu. Tukaona watu wakiambiwa kwamba ili wasamehewe dhambi basi lazima walipe kiasi fulani cha fedha. Tukaona wengine wakipewa masharti ya kutembea, wengine kufanya kazi ngumu ili tu waweze kusamehewa dhambi zao, wakiamini kwamba baadhi ya viongozi wa dini ndio ambao wanaweza kutoa misamaha hiyo. Jana nikapokea message ya mtu mmoja akisema, ninashukuru sana jinsi ambavyo unafafanua ukweli, lakini nakuomba sana usiguse habari ya siku ya ibada wala madhehebu. Sasa nimelazimika, japokuwa nilisema kwamba sitasoma message yoyote, lakini hii imenilazimu kuitaja kwa sababu napenda watu waelewe hili. Jambo la kwanza kabisa, kazi yangu ni kuangalia ukweli. Ninaangalia kile ambacho Biblia inasema. Na kama umekuwa ukinifuatilia vizuri katika masomo ya jana na juzi, nilikuwa ninathibitisha historia inavyosema kile ambacho Biblia imesema. Yaani kazi ya historia ambayo nilikuwa na nukuu ilikuwa ni kuonyesha ukweli wa Biblia jinsi ilivyokuwa inasema, na pia nilikuwa na nukuu vitabu vya wale ambao Biblia ilitabiri kwamba wataubadili ukweli. Kwa hiyo nanukuu kitu kile kile. Sasa nilikuwa sihusiki na habari ya siku wala madhehebu, ila inategemea kwamba unanisikiliza kwa muktadha upi, ndipo utajua hoja inavyokwenda. Kwa ujumla niseme ya kwamba mimi ninachokazania ni kufuata amri za Mungu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Mfano, Mungu akisema twende kushoto, alafu mtu mwingine anasema twende kulia, lazima niseme kwamba huyu anayesema twende kulia amekosea, kwa kuwa Mungu amesema twende labda kushoto kwa sababu hii na hii na hii. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kulinganisha kile ambacho Biblia imesema na kile ambacho wanadamu wamekifanya. Sasa wanadamu walikifanya akina nani? Lazima niweke bayana ya kwamba ni kundi fulani ambalo limeweka hivi, na nanukuu vitabu vyao jinsi vinavyosema. Kiukweli nataka nikuambie hivi, sina ugomvi wowote na kanisa lolote, liwe la Kirumi au la Kiingereza, liwe la Kimarekani au la Kiafrika. Mimi ninachoweka bayana ni kwamba kanisa lolote kwa jina litakaloamua kujiita lenyewe, sina tabu na majina. Mimi tabu yangu ni kwamba kanisa lifuate Biblia inavyosema. Hata kama lijiite migomba miwili, mimi sina shida. Lakini je, linafuata Biblia inavyosema? Basi hilo ndilo jambo la msingi. Ndiyo maana hata katika nukuu ambazo nazitumia katika kufundishia vipindi, situmii vitabu vya dhehebu moja, ninatumia hata vya wengine ambao ninaona kwamba wameongea kile ambacho Biblia inasema. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, niseme ya kwamba tunachoeleza hapa ni kufuata Biblia na ukweli peke yake. Mojawapo ya uongo ambao ulidanganywa watu wengi sana wakati huu ambapo kanisa liliona kwamba ni vyema kujipatia fedha kwa sababu tu ya kutumia njia ambazo hazifai, ni uongo kuhusu watu wanapokufa. Somo la leo linasema ukweli kuhusu kifo. Unajua, maelfu ya watu leo wanachanganyikiwa, na hata ambao wako jijini Dar es Salaam watashuhudia hili limetokea, kwamba kuna baadhi ya watu ambao inadaiwa walikuwa wamekufa, sasa wamefufuka, na huenda wengine wakaonekana wakasalimiana na ndugu zao, wengine wakaonana kabisa na watu fulani fulani, na wakasema kwamba kweli fulani ambaye alikuwa amekufa sasa nimemuona. Labda nikuambie hili, kabla ya kuamini kile ambacho watu wanakuambia, ninakushauri jambo la kwanza na la msingi kabisa, uanze kutafuta Biblia inasema nini. Na mimi kile ambacho nitakifanya siku hii ya leo, kazi yangu kubwa itakuwa tu kuonyesha kile ambacho Biblia inasema na kile ambacho vitabu vingine vinathibitisha.
kwamba Biblia ndivyo ilivyosema na ni sahihi. Kwa hiyo nitakuwa naangalia Biblia na kunukuu vitabu vya kisayansi na kihistoria pale ambapo tu vitakuwa vinasapoti kile ambacho Biblia imesema. Ninakusihi sasa, tafadhali sana, chukua kalamu yako na karatasi kabla ya kuanza somo la leo, maana litakufunulia siri kuu ambazo hujawahi kuzisikia. Unajua, mimi binafsi nimewahi kuona mtu ambaye iliaminika kwamba alikuwa amekufa na kwamba amefufuka. Alikuwa ni kijana ambaye nimesoma naye darasa la pili, na amekuja kuonekana wakati sisi tuko darasa la 7. Na tulipofika pale sehemu ambayo alikuwepo, kulikuwa na masharti ya namna ya kumuona. Kwa kuwa msimamo wangu wa kidini ulikuwa unanikataza kupewa masharti ambayo hayakubaliani na maandiko, nilikataa yale masharti. Kwa hiyo nilikatazwa kumuona. Lakini baada ya siku kadhaa hivi tulipofika pale, kwa kuwa alikuwa ni ndugu wa karibu, tulipobembeleza sana tukaruhusiwa kumuona bila masharti. Kwa kweli ilikuwa inatisha, lakini nataka nikwambie kwamba baadaye alitoweka. Sasa swali linakuja, ukweli kuhusu kifo ni nini? Mbona tunapokea taarifa za watu wengine ambao tunasikia wanaungua moto mahali fulani, na wakati mwingine hata viongozi wa dini wametuambia kwamba tutoe sadaka kwa ajili ya marehemu wetu wafanyiwe ibada. Na wakati mwingine tumesikia kauli zikisema Mungu ailaze pema roho ya marehemu. Hivi haya mambo yana ukweli gani? Je, kuna mahali pabaya na mahali pema ambapo roho za watu waliokufa wanalazwa? Vitabu vyenye hadithi za watu waliokaribia kufa lakini wakapona ni kati ya vitabu vinavyouzwa sana duniani leo hii, ambavyo vinaongelea juu ya watu ambao walikuwa katika hali ya karibu na kufa. Sikiliza, nataka nikupe ukweli kuhusu hali ya kukaribia kufa. Watu ambao wanasema walikaribia kufa tu wakarudi. Sasa kuna ukweli gani juu ya jambo hili? Nataka nikueleze ukweli juu ya hali ya kukaribia kufa. Unisikilize vizuri jinsi ilivyo. Namba 1, hakuna aliyefikia hali ya kukaribia kufa ambaye alikufa kabisa. Sijui unanielewa hapo? Hakuna aliyekaribia kufa, hiyo hali ambayo wanaita ni kukaribia kufa, na akafa kabisa. Namba 2, matukio mengi ya kukaribia kufa huwa ni visa vya kuweweseka tu. Sikiliza nikwambie, gazeti la Saturday Evening Post la Novemba 2, 1963 ukurasa wa 31 na 32 liko nchini Marekani linasema, baada ya kula aina fulani ya uyoga kutoka Mexico, nilitambua kuwa nilikuwa nimekufa, na nukuu, kwamba mimi Timotheo Leary nilikuwa sipo tena duniani. Niliweza kuangalia nyuma na kuona mwili wangu uko kitandani. Narudia nukuu hii tena, na hii nukuu nayo nukuu imetokea tena kwa mtu fulani Tanzania. Sikiliza, narudia hii nukuu tena. Nami na nukuu, nimesema na nukuu gazeti la Saturday Evening Post la Novemba 2 mwaka wa 1963 ukurasa wa 31 na wa 32. Baada ya kula aina fulani ya uyoga kutoka Mexico, Timotheo Leary anasema, nami ninamnukuu, nilitambua kuwa nilikuwa nimekufa, kwamba mimi Timotheo Leary nilikuwa sipo tena duniani. Niliweza kuangalia nyuma na kuona mwili wangu uko kitandani. Sikiliza, na nukuu kitabu kingine kinaitwa The Doors of Perception, Aldous Huxley, ukurasa wa 52, anasema, naye pia anaongea habari hii, anasema mwili wangu ulionekana umejitenga kabisa na mawazo yangu. Ilikuwa si kawaida kujisikia kwamba mikono na miguu hii si yangu. Hey. Hili lilimsukuma sana daktari mmoja ambaye ilimbidi afanye utafiti juu ya jambo hili ya kwamba je, kweli kuna watu ambao wanaweza wakafa Na wakaona mwili wao ukiwa kitandani lakini roho yao ikiwa sehemu nyingine? Hebu tumsikilize daktari huyu jinsi aliyofanya utafiti wake. Sikiliza. Katika jaribio moja, Dr. Ladislas Meduna alimpatia mtu 30% ya carbon dioxide na 70% ya oxygen. Ikawaje alivyochanganya hii? Baadaye huyo mtu alisema, nilijisikia kana kwamba niko juu angani na nikajiona kama nimetenganishwa. Ndipo dokta kajua, okay, kumbe mchanganyo huu ukishakuwa mwilini unaweza ukamchanganya mtu akaona kuweweseka au maruerue. Sasa ukweli kuhusu hali ya kukaribia kufa ni nini? Nimekuelezea kweli mbili, ninaenda ya tatu. Visa vya kutenganishwa na mwili na kukaribia kufa havikubaliani na Biblia. Ayubu sura ya 7 mstari wa 9 anasema, kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo hivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Mtu aliyekufa, Biblia inapotumia neno kuzimu hapa linamaanisha kaburi. Hatazuka tena, mumuone huku juu anatembea. Hiyo ni Ayubu 7:9. Ndio maana nikakueleza msikilizaji ya kwamba cha msingi siku zote cha kuangalia ni kwamba Biblia inakubaliana na kile ambacho watu wanasema. Ayubu 16:22 anasema, kwani ikishapita miaka michache nitakwenda njia hiyo ambayo sitarudi tena. Kumbe Biblia iko bayana juu ya mambo haya. Nami nanukuu Waebrania 9:27, Biblia inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Ukweli wa nne, maelezo ya visa vingi vya ukaribia kufa vinatisha kwa maana vinafanana na fundisho la ibada ya mizimu. Unapoona jambo hili linaelekea kufundishwa kwamba eti kuna watu ambao walikaribia kufa wakarudi tena, roho zao zimeenda sehemu fulani zikaona wengine wako kitandani, au mtu anasema nikajiona mwili wangu ukiwa sehemu fulani, jua anakaribisha fundisho la mizimu. Ibada ya mizimu inadai kwamba wafu wangali hai. Sikiliza Arthur Hill kwenye kitabu chake anachokiita Spiritualism au Spiritism, anakiita katika kichwa kinachosema History, Phenomena and Doctrine, ukurasa wa 25, ninamnukuu, anasema msingi muhimu wa ibada ya mizimu ni kwamba watu huendelea kuishi baada ya mwili, na kwamba mara kwa mara katika hali ambayo haijaeleweka tunaweza kuwasiliana na wale waliotutangulia. Sikiliza, ni fundisho kumbe la mizimu, na watu wengine wamefundishwa hivyo, wanajua kwamba kuna mawasiliano. Sikiliza, ibada ya mizimu hudai kwamba wafu huwasiliana na walio hai. Sir Oliver Lodge anasema hakuna kifo makaburini, ninaongea mara nyingi na waliokufa. Sir Oliver Lodge ndivyo anavyosema. Siku moja niko kwenye kipindi kama hiki pia katika redio hii niliwaeleza hivi. Nchini Marekani katika televisheni mojawapo kuna kipindi maalum cha kuongea na ndugu aliyokufa, ambapo unaweza kupiga simu ukaunganishwa na ndugu yako aliyekufa. Sikiliza Sir Oliver Lodge anavyosema, sina mashaka yoyote kwamba watu wanaishi baada ya kufa, kwa kuwa mara nyingi ninaongea nao. Najua msikilizaji unaweza ukasema nukuu zote hizo nimezisikiliza unavyosoma mchungaji, lakini nahitaji nijue kwamba kunatokea nini mtu anapokufa. Basi kama yote hayo ni ya uongo, Biblia inasemaje mtu anapokufa kuna nini? Sikiliza, ukitaka uelewe lazima tuanze kuangalia jinsi mtu alivyoumbwa na pambano la kwanza pale bustani ya Eden lilivyokuwa. Hebu tuanze na pambano. Katika Mwanzo 3:4 anasema hakika hamtakufa. Aliongea hivi ni nani? Ni Shetani. Kwa nini anaongea hivi? Kwa kuwa Mungu aliwaambia Adamu na Hawa, siku mtakapokula tunda la ujuzi wa mema na mabaya, Hakika mtakufa. Shetani akaja akawaambia hakika hamtakufa. Kwa hiyo kauli ya kusema kwamba mtu anapokuwa amekufa kumbe hajafa, roho yake iko hai mahali fulani, asili yake ni shetani, maana ndiye aliyesema hakika hamtakufa. Mungu anasema mkila mtakufa, shetani anasema hamtakufa. Sikiliza, Bwana Sprague, muumini wa mizimu, anasema, huyu ni mwabudu mashetani, anasema ibada ya mizimu inasema kwamba wafu wanajua mambo zaidi ya walio hai. Na nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mwanzo 3:4. Kwa hiyo kumbe huyu muumini wa ibada ya mizimu kabisa naye anasema eti watu waliokufa wanajua kuliko hata walio hai. Sikiliza, katika hili kama ilivyo katika sehemu nyingine nyingi za Biblia, shetani alisema ukweli na Mungu alikosea. Ndivyo anavyosema huyu bwana, huyu muumini wa dini ya mizimu, ndivyo anavyosema. Anasema eti Mungu amekosea ila shetani ndio yuko sahihi. Hebu nirudie hii quotation yake tena, ni nukuu. Huyu mwabudu mashetani anavyosema, na nukuu, anasema ibada ya mizimu inasema kwamba wafu wanajua mambo zaidi ya walio hai. Ananukuu Biblia, anasema na nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Katika hili kama ilivyo katika sehemu nyingine nyingi za Biblia, shetani alisema ukweli na Mungu amekosea. Kumbe watu wanafanya mambo bila kuelewa. Huyu bwana anamkosoa Mungu na kumsifu shetani. Hebu tuangalie Yohana 8:44 anasemaje? Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake, asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Shetani kumbe ni mwongo. Huyu muumini wa dini ya mashetani anaposema kwamba eti Mungu ndiye amedanganya, tunajua kabisa huyu muumini ndiye ambaye amepotoka. Lakini kiukweli Mungu anasema ukweli. Ufunuo 16:14 anasema, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote. Kumbe Ufunuo alitabiri kwamba kutakuwa na roho za mashetani ambazo zitakuja kufanya ishara na maajabu na kuwadanganya watu. Mwanzo 2:7 anasema nini? Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hebu tuangalie kanuni ya uumbaji jinsi ilivyokuwa. Namba 1, Mungu akachukua mavumbi akajumlisha na roho ama uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo uhai ni mavumbi jumlisha roho, ndipo mtu anakuwa kiumbe hai au nafsi hai. Sasa kama ni hivyo basi, kumbe ardhi ilijumlishwa na pumzi ya Mungu, ndipo kiumbe hai kikatokea. Kama ni hivyo basi, kifo ni kinyume cha hivyo. Mhubiri 12:7 anasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kumbe kifo ni kuondoa tu ile pumzi ya Mungu, ndipo kifo kinakuja. Kumbe uhai ni kuchukua mavumbi ya ardhi na kuchanganya na pumzi ya Mungu, basi uhai unakuja, mtu anakuwa ni nafsi hai. Ayubu 27 mstari wa 3 anasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu ikatika pua yangu. Ayubu alijua kwamba roho ya Mungu ikiwa katika pua zako, basi wewe ni kiumbe hai. Zaburi 146 mstari wa 3 na wa 4 anasema, msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Kumbe binadamu pumzi yake inapotoka, mwili unaurudia udongo, na Biblia inasema siku hiyo mawazo yake yanapotea. Ndiyo maana inanishangaza sana katika misiba watu ambao wanaongea na marehemu, na hili nimelishuhudia, na hata katika misiba ambayo nimeshiriki kuendesha ibada nimewaambia waumini hivi ya kwamba habari ya kuongea na mtu aliyekufa ni upagani na ni umizimu, ni kukaribisha mizimu, ni kukaribisha pepo wabaya katika maisha yako na watakutesa. Unakuta mtu anasema kabisa marehemu alikataa hili, tumbembeleze ili akubali kuzikwa. Unaongea na mashetani wala huongei na yeye, maana Biblia inasema pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea.
Zaburi 146 mstari wa 3 na wa 4. Kwa hiyo mtu anapokuwa marehemu hajui jambo lolote, hana mawazo tena. Unapojaribu kusema kwamba naongea naye, eti anabembelezwa. Najua utaniuliza, unasema sasa mchungaji, mbona wakati mwingine natokea kweli anagoma kuingia kwenye jeneza? Tumesoma kwenye Ufunuo, nasema hizo ni roho za mashetani, mnafanyiwa mazingaumbwe na shetani ndiye ambaye anawafanyia hivyo. Hii imewahi kunitokea siku moja kati na nasubiriwa kuendesha mazishi. Kwa bahati ambaye alikufa alikuwa ni ndugu wa karibu. Kwa hiyo ilibidi mchungaji mwingine aendeshe kwa kuonekana kwamba mimi ni muhusika sana katika familia ile. Basi tulifika pale, wakasema marehemu alikataa kwamba asizikwe sehemu fulani, azikiwe sehemu nyingine. Lakini mmoja alikuwa amesahau ile kauli. Na wakati wanachimba kaburi, unajua maeneo ya vijijini kule makaburi yanachimba katika mashamba husika. Wakati wanachimba kaburi walikutana na jiwe. Ndipo akasema tumeshuka futi kadhaa, tumekutana na jiwe. Ina maana kwamba hebu tuulize vizuri. Akasema alikataa, akasema ndio maana tumekutana na jiwe. Wakachimba sehemu nyingine tena, wakakutana na jiwe tena. Wakasema si mnaona jamani, sasa tumsafirishe tumpeleke kule alipokuwa anataka azikwe, maana hapa amekataa. Watu wakakaa, wakaanza kuchangishana fedha ili yule mtu asafirishwe. Basi mchungaji ambaye alikuwa anahusika pale, nikamwambia rafiki, kama hili limekuwa gumu, pamoja na kwamba mimi ni ndugu wa karibu, ninakusihi tu uruhusu ili niweze kusimamia hili jambo. Nikawaeleza wahusika kwamba mnachotaka kukifanya ni jambo la kumwabudu shetani. Haliwezekani hilo mkalifanya. Huyu atazikwa popote. Haina maana kwamba hayo mawe ameyaumba yeye, ni kwamba kwa bahati mbaya mmechimba sehemu yenye mawe. Wakasema we mtoto mdogo uelewe haya, mara mbili yote tuchimbe sehemu hiyo jiwe lipatikane. Amekataa huyu. Nikawaambia sasa, ninatangaza kwa wote walioko hapa, atakayechanga fedha kwa ajili ya kumsafirisha huyu kwa kisa eti alikataa tu kuzikwa sehemu fulani, atakayechanga fedha yake amechanga fedha kwa mashetani. Na waliokuwepo hapo walikuwa ni Wakristo, wakaogopa ile kauli, wakasema tutakuachia hii. Nikamwambia sawa, msiba nitauendesha kama mchungaji. Ninachosema kachimbeni sehemu nyingine. Kwa sababu tuonyeshe, kaonyesha pale, chimbeni. Wakachimba futi 6 zikashuka na tukazika. Ukimwendekeza shetani atakutesa. Wala si kwamba yule ndugu ndiye anayejua yale. Tumeona kabisa kwamba ardhi ama ukichukua udongo au mwili huu, ondoa pumzi ya Mungu, mtu anakufa na mawazo yake yanapotea, hajui lolote, haelewi kinachoendelea. Sikiliza nikwambie, wale ambao ni mafundi seremala mnaelewa hili. Kwani ukitaka kutengeneza box au sanduku unafanya nini? Unakatakata mbao kutokana na urefu husika, unachukua misumari, unaunganisha zile mbao, unagonga vizuri inavyotakiwa, na box au sanduku linaonekana. Je, mtu akija aking'oa ile misumari akasambaratisha zile mbao zikiwa pembeni, utaziita tena sanduku? Hapana, utaziita ni mbao. Na hivyo basi, mtu anapoondolewa pumzi yake hawi tena kwamba ni mtu aliye hai, au hawi tena binadamu. Ndio maana tunasema mwili wa fulani, sio fulani tena, maana pumzi imeshaondoka. Hebu tuangalie Mhubiri sura ya 9 mstari ule wa 5, Biblia inasema nini? Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Wafu hawajui neno lolote. Lakini watu walio hai wote wanajua ya kwamba watakufa, lakini mfu hajui neno lolote. Biblia ndivyo ilivyosema, sio maneno yangu, nimenukuu Biblia, ndivyo inavyosema. Sikiliza, inatokea wanakufa watu mashuhuri, wanakufa wahubiri, wanakufa waimbaji, alafu unasikia kabisa kwenye mazishi mtu anadiriki kutamka ya kwamba fulani aliyekuwa mwimbaji mzuri, Mungu ameamua kumchukua ili akamwimbia huko mbinguni. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, hivi Mungu mmemfanya kwamba anapenda starehe kama binadamu?
Hivi Mungu mnamfanya kwamba ni sawa na sisi? Mungu anao malaika, malaika ambao wanajua kuimba kwa ustadi kuliko sisi. Eti amuue mtu duniani ili akamwimbie kule. Unafikiri kwamba Mungu ameishiwa na waimbaji kiasi gani? Unamsingizia Mungu mambo ambayo hata hahusiki. Ndugu zangu, sikiliza nikwambie, tafadhali sana tusimsingizie Mungu. Mungu hana shida ya waimbaji. Biblia inasema nini juu ya hilo? Zaburi 115 mstari wa 17. Biblia inasema, sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Ninakushangaa mhubiri, mchungaji mzima, mwinjilisti mzima, mtumishi wa Mungu, unadiriki kuwadanganya watu katika ibada. Unawaambia yule mwimbaji kachukuliwa na Mungu akaimbe huko. Umesoma kwenye kitabu gani? Inanishangaza. Unatamka bila woga, unawaambia watu mwenzetu anakula matunda kule mbinguni, wakati Biblia imesema mfu hajui lolote. Tena hata hivyo mdomo wake wenyewe tumeuzika kaburini. Hayo matunda anakula kutumia mdomo gani basi? Zaburi 6 mstari wa 5 anasema, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Ehe, unakuta mwezi wa 12 umefika, watu wanakwenda nyumbani kwao ili kufanya ibada, kafara, wanachinja mbuzi katika makaburi ya babu zao. Ndugu zangu, mbona tunamkataa Mungu na huku wana majina mazuri ya Kikristo, John, Luka? Hivi wewe dini yako ndivyo ilivyokufundisha kwamba ukatoe kafara kwa babu aliyekufa? Biblia inasema unapokufa hakuna atakaye kushukuru, maana hajui lolote. Nikashangaa mmoja wa ajabu sana, hii habari nilishangaa sana. Eti kijana wa miaka 10 ametairiwa, na wakati ametairiwa kidonda hakikupona, kikachukua muda mrefu. Ndugu akasema, mmefanya kosa. Kaambia kosa gani? Mmemtahiri kabla ya kumtahiri mkubwa wake. Akasema, mimi mbona hii nyumba najua kwamba huyu ndio kijana wa kwanza, huyu mwingine yuko wapi? Akasema, mchungaji wewe hujui, huyu mmoja alizaliwa pia mtoto wa kiume akafa. Alikufa akiwa na miaka 2 kabla hajatahiriwa. Kwa hiyo huyu hatapona mpaka yule atahiriwe. Nikauliza, sasa kama alikufa mtamtahiri vipi? Wakasema kuna mila tutafanya ndipo kidonda kipone. Akasema hii ni vituko hivi. Wakachukua mgomba, wakajidai kwamba wameutahiri mgomba, wakaweka juu ya kaburi. Baada ya siku 3 yule kijana akapona kidonda. Akasema si umeona? Sikiliza nikwambie, kitu ambacho kilimfanya yule asipone kidonda ni nguvu za mapepo. Na kwa kuwa mmeamini mizimu, ikaanza kumtesa yule mtoto. Kama ile mizimu ingekemewa kwa jina la Yesu, yule mtoto angepona hata bila kufanya ule upuzi ambao mmeufanya. Kwa sababu kiukweli aliyekufa hajui lolote. Hata kwenye habari ya tohara, Biblia imesema watoto wa kiume watahiriwe. Hakuna sehemu hata moja Biblia imesema atahiriwe fulani kabla hajatahiriwa huyu basi huyu asitahiriwe. Hakuna. Mbona mnakaribisha mizimu ninyi wenyewe katika nyumba yenu? Itawadai vitu baadaye na mtajuta. Sikiliza. Watu wanajiuliza kufa au kutokufa hivi ni kitu gani? Sikiliza, binadamu wanakufa na hawajui lolote. Mtu anayesema kwamba hawafi wanaenda mahali fulani ni uongo. Ayubu 4:17 ndivyo inavyosema, na Warumi 6:12 inakuongezea pia, Warumi 8:11 na Wakorinto wa pili 4:11. Watu wakaanza kudanganywa wakati Ukristo ulipochangamana na upagani. Watu wakaambiwa kwamba binadamu anapokufa, kama alitenda dhambi kidogo, anapelekwa sehemu inayoitwa purgatory ili au toharani. Huko anakwenda kusafishwa dhambi. Na wakati huo ndugu zake wanaambiwa tufanye ibada, toeni sadaka ili ahamishwe, atoke huko anakoteseka ili aende sehemu nzuri. Sikiliza ndugu yangu, nafsi hai tumeona ni ile ambayo ni mwili jumlisha pamoja na roho ya uhai ya Mungu.
La sivyo mtu amekufa. Sikiliza, Biblia hutumia neno nafsi mara 1600. Hey, narudia tena. Biblia hutumia neno nafsi mara 1600, lakini hakuna mahali popote inapotumia maneno nafsi isiyokufa. Hakuna. Ni Mungu peke yake ambaye hafi. Peke yake. Mungu peke yake ndiye ambaye hafi, si vinginevyo. Biblia inasema mara 53 kwamba kifo ni usingizi. Na kama mtu akiwa amelala basi anajua mambo, wasingeibiwa. Mtu aliyekufa anafananishwa na mtu aliyelala, hajui neno lolote. Sikiliza ndugu yangu, William E. Gladstone anasema binadamu hufa. Fundisho la kipagani la kutokufa kwa roho ya binadamu liliingia kwa kupitia mlango wa nyuma wa kanisa. Nami nilikutajia kabisa ni wakati Ukristo ulipochangamana na upagani, wakati baada tu ya mitume na Yesu, wakati wa mateso, akina Konstantino alipoingia hapo, kanisa likaanza kushikilia madaraka baada ya Konstantino. Askofu akawa na cheo cha uaskofu pamoja na kushika serikali. Upagani ulianza kunyemelea. Ibada ya mababu ina msingi wake kwenye imani ya uongo ya kutokufa kwa roho. Wamisri wa zamani waliamini imani ya wapagani ya kutokufa kwa roho. Ndio maana walikuwa wanawatunza wale wa mafarao wao kwa kutumia dawa mbalimbali, kwa kuwa waliamini kwamba wanakwenda mahali fulani, na hata wakati mwingine ilibidi farao azikwe pamoja na mtumishi mmoja, wakiamini kwamba anakwenda kumsaidia huko kuzimu. Kwa hiyo baadhi ya watumishi walizikwa wakiwa hai, wakiambiwa kwamba wanakwenda kumsaidia yule aliyekufa, maana anahama tu kwenda sehemu fulani. Walizikwa pia mafarao wale pamoja na vitu vya thamani kama dhahabu, marembo mbalimbali, vyakula, wakiamini kwamba wanakwenda kuvitumia. Wachimbuzi wa mambo ya kale wameona vitu kama hivyo katika makaburi kule Misri. Wakati mwingine hata walizikwa na mbwa wanaowapenda, wakiamini kwamba basi huko wanakwenda kuwatumia wale mbwa. Habari ya fundisho la kwamba roho haifi, nafsi haifi lilitoka kwa wapagani, na hasa katika mnara wa Babeli. Waabudu shetani wanaamini imani ya wapagani ya kutokufa kwa roho mpaka leo. Ndio maana wanaendelea kuwaenzi wale waliokufa, si kwa kufanya matendo mema ya wale waliofanya, bali kwa kuwafanyia ibada. Waandishi wa Agano la Kale la Biblia walitumia neno kulala au kupumzika na baba zake kama msemo unaomaanisha kifo. Yohana 11:11, wakati Yesu anaeleza habari ya kifo cha Lazaro alisema, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha. Kama basi ilikuwa mtu anapokufa na kwenda sehemu njema mahali fulani, Yesu asingemwamsha Lazaro tena. Yohana 11:12 mstari wa hadi mstari wa 14, Biblia inasema, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Sikiliza, Yohana 11:21 anasema, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa. Ndivyo anavyosema dada yake Lazaro. Yesu akajibu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Akajibu dada yake Lazaro akasema, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Bwana Yesu alikuwepo pale akiwa na lengo la kumfufua Lazaro. Ndipo wakaenda pamoja na Yesu, wakafika kaburini. Yesu akaamuru lile jiwe liondolewe pale kaburini, maana zama hizo walikuwa wanawazika watu kwenye miamba na kufunika na mawe. Yohana 11:39 anasema, wakamjibu, Bwana, ananuka sasa, maana amekwisha kuwa maiti siku 4. Hey, amekwisha kuwa maiti siku 4. Bwana naye akasemaje? Bwana ambaye ndiye ufufuo alijua kile ambacho anakwenda kukifanya. Yesu akamwita Lazaro, Lazaro akafufuka.
Hebu sikiliza msikilizaji wangu, kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17 anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Waliokufa wakimwamini Yesu watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kuna jambo la msingi hapa nataka uelewe msikilizaji. Biblia inasema Yesu akija atashuka na mwaliko mkuu sana na parapanda na utukufu mkuu, na waliokufa katika Kristo watafufuka, na sisi tulio hai tutaungana nao. Swali, ikiwa mtu aliyekufa katika imani anakula matunda mbinguni, Biblia ingesema watashuka pamoja naye. Biblia isingesema watafufuliwa watoke makaburini. Kumbe mtu aliyekufa bado yupo kaburini, mwili wake uko kaburini. Biblia ndivyo inavyosema. Najua utaniuliza swali, utasema kama ni hivyo basi mchungaji, vipi yule mwizi pale msalabani? Tuanze na Mhubiri 9:5 kwanza. Biblia inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Na Zaburi 115 mstari wa 17 anasema sio wafu wamsifuo Bwana wala washukao kuzimu. Ukishaelewa mafungu hayo utajua kwamba Biblia haigongani, haiwezi kugongana sehemu yoyote ile. Baada ya kuelewa hivyo, basi tuangalie wale wezi pale msalabani na yule mmoja kwamba ilikuwaje. Luka 23:42 ndipo tunakuta kisa hiki. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Watu wengi wanaposoma hili wanasema kwamba huoni Yesu alimwahidi kwenda naye peponi. Kwa hiyo yule mwizi alipokufa pale tu alikwenda na Yesu peponi. Hebu twende vizuri tuangalie, turudie tena. Yesu akamwambia, amin amin nakuambia leo hii, koma. Biblia yako haina neno koma pale, haina ile alama ya koma pale. Utasema kama haina alama ya koma, wewe umejuaje kwamba kuna koma pale kwenye neno hivi? Kwa kuwa Biblia ukiisoma imesema hivi, Yesu akamwambia, amin amin nakuambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi, nukta. Lakini sikiliza, kiukweli kabisa ile koma pale, koma ilitakiwa iwe kwenye neno hivi. Utaniambia umejuaje hayo? Na mimi nataka nikueleze hivi. Waandishi wa Biblia walipokuwa wanaandika hawakuwa na vituo. Kwa hiyo hapakuwa na vituo kwamba hapa ni nukta, hapa ni koma au hapa ni mshangao. Walioweka vituo hivi ni wale ambao walikusanya maandishi haya katika nakala hii ambayo tunaitumia. Hata zama hizo wakati wanaandika hapakuwa na ukurasa wala sura, kwamba hii sura ya kadhaa mstari fulani, havikuwepo. Hivi viliwekwa tu baadaye ili kuwasaidia wasomaji wajue mipaka yao iko wapi. Unasema kama ni hivyo basi walikuwa wanatumia nini kujua kwamba hapa ni nukta ama ni mshangao ama ni koma? Lugha ya Kiyunani ilikuwa na maneno ambayo yakiwa yanatumika, yani katika toni fulani, sauti fulani, unajua kwamba hapa ni kupumzika au hapa ni koma au hapa ni pumziko kuu. Kwa hiyo katika lugha ya Kiyunani unapoisoma unajua kabisa sauti hii inavyokwenda palimaanisha koma. Na hivyo basi neno hili fungu la 43 katika Luka 23 katika lugha ya Kiyunani ambayo ndiyo asili yake inasomeka hivi: Yesu akamwambia, koma, amin, koma, na kuambia leo hivi, koma, utakuwa pamoja nami peponi, nukta. Nimesema ni kwa mujibu wa sauti iliyokuwa inatumika. Sasa basi, kama ni hivyo, utajua kwamba kumbe Yesu alikuwa anasema amin amin na kuambia leo hii.
Yaani ile ahadi ilitolewa siku ile, lakini habari ya kuwa na Yesu peponi ilikuwa ni future, wakati unaokuja huko mbele. Ndio wanasema utakuwa. Hakuwa na maana ya kwamba ni pale tu wanapokufa basi wanaingia peponi, la hasha. Na hii utashuhudia Biblia inavyoweka bayana. Biblia haikuandikwa na vituo, nimeshakueleza hili. Utaelewa vizuri kabisa ya kwamba Yesu alipokufa siku ile, alipokuwa kaburini, hakwenda peponi. Unasema una ushahidi gani kujua kwamba hakwenda peponi siku ile? Twende kwenye Biblia yenyewe inasema, Yohana 20 mstari wa 17 anasema, Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kumbe Yesu alitamka mwenyewe kwamba nilivyokuwa nimekufa ndugu zangu, sijapaa kwenda peponi huko paradiso, sijafika. Maana Mariamu alikuja kumgusa pale, Yesu akamwambia usiniguse maana sijapaa. Sasa mbona wewe unataka kusema kwamba siku ile ile alienda? Sivyo ndugu yangu, watu wengi wamedanganywa na wameshindwa kuelewa. Lakini Yesu aliweka bayana katika Ufunuo 1:18 akasema, nami nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele. Amina. Anasema nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Unajua Yesu alifufuka, naye ndiye anaelewa kile ambacho kinaeleweka. Yeye ndiye ambaye anaelewa ukweli wa mambo. Sikiliza, mashimo ya makaburi yaliyoonekana kule Rumi yalikuwa na maneno haya: kwa heri kwa milele yote, kwa heri milele, kwa heri hadi tutakapoonana tena, kwa heri mpaka asubuhi. Kumbe hata Wakristo wa Rumi zamani walijua kwamba siku pekee ya kuonana na ndugu zao waliokufa ni siku ya ufufuo. Yesu atakuja na wale waliokufa wakiwa wanamwamini yeye watafufuliwa kwanza. Hakuna watu ambao wako mbinguni wanakula matunda, maana kama wangekuwepo basi wakati ambapo Yesu anakuja kwa mara ya pili asingewafufua kutoka makaburini, maana tayari yanao kule. Haya yote ni mafundisho ya uongo. Najua unanisikiliza unasema mchungaji, lakini kuna wakati mwingine ninatokewa katika ndoto na ndugu yangu aliyekufa zamani na anatoa maelezo. Nataka nikueleze hivi, yule anayekutokea sio ndugu yako, ni roho za mashetani. Unatakiwa uzikemee kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto hiyo itapotea milele, haitarudi tena. Ulaya sasa hivi imeingiliwa sana na roho ya kuongea na watu waliokufa, wakiamini kwamba ndio, kumbe sio. Sikiliza, mtu mmoja kule nchini Uingereza naye pia alishawishiwa kwenda kuongea na ndugu zake. Akaambiwa, twende tukakuonyeshe mtu ambaye anaweza kukuunganisha na watu waliokufa zamani. Mtu huyu akatamani sana kusikia habari hii, akaenda. Alipofika pale anasema, niliwakuta watu wengi sana wakiwa wanasubiri kuunganishwa waongee na ndugu zao. Anasema nami nikawa pale kusubiri nione. Anasema ndipo dada mmoja jina lake Ellen alikuwa pale, naye akasubiri kuunganishwa na dada yake aliyekufa zamani ambaye anaitwa Esther. Anasema ndipo huyu mtaalamu wa kuunganisha akaanza kuimba nyimbo, akaanza kuimba nyimbo, akaanza kuchoma mishumaa, akaanza kuchanganya mishumaa, akaanza kuchoma na ubani. Anasema ghafla tukasikia sauti nyembamba upande wa pili wa chumba ikimuita Ellen, ikimwambia mimi ni Esther, mbona umeniita hapa ili niongee na wewe, una shida gani? Ellen akaambiwa mjibu, huyo ndiye Esther tayari, mjibu. Akaanza kumjibu, akamwambia unajua watoto wanaugua, kuna hili limenipata na hili na hili. Ile sauti kamwambia ingia pale chumbani, angalia katika sanduku, unajua kuna kitu ambacho nilikiacha pale muda mrefu, nyie hamkuangalia. Nenda ukafungue pale, utakuta kuna dawa ziko pale, wape watoto watapona. Nilisahau kuwaelekeza, lakini nafuu umekuja sasa na kuelekeza dawa zilipo, nenda pale utazikuta.
Akamuuliza fulani naye hajambo, akawa anauliza mambo ambayo ni ya kweli ya ile familia. Yule dada aliamini kwamba kweli alikuwa anaongea na ndugu yake, maana hata alikwenda akaikuta ile dawa. Sikiliza nikwambie, Biblia haisemi uongo. Ellen alikuwa haongei na Esther, bali alikuwa anaongea na shetani ambaye alijua sana maisha ya Esther, aliyaelewa. Unajua shetani anajua maisha yako, anaweza kuigiza chochote kile, anaweza akakiigiza kabisa na akajidai kwamba ni ndugu yako aliyekufa zamani, kumbe siye. Ni uongo mkubwa. Nataka nikuambie hivi ndugu yangu, usiamini mambo hayo. Ndugu aliyekufa amepumzika, anasubiri siku ya ufufuo ili akalipwe, kama ni mema au ni mabaya, Mungu yeye anajua. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, maelfu wamedanganywa. Rafiki huyu anasema alipokuwa kwenye kile chumba, naye akaambiwa aunganishwe na ndugu yake. Anasema moyoni mwangu nikawa nasema, mbona nilisikia fundisho ya kwamba roho za mashetani ndizo zinajidai kwamba ni ndugu aliyokufa? Akasema ngoja nifanye jaribio hili ndipo nitaelewa ukweli. Anasema yule ndugu akamwambia, na wewe nikuunganishe? Akasema ndiyo, na mimi niunganishe. Akasema nikuunganishe na nani? Akasema niunganishe na ndugu yangu ambaye anaitwa Haskell. Akasema haya, akaunganishwa naye. Anasema nikasikia sauti kama ya Haskell. Anasema lakini kamwambia, ikiwa wewe ni Haskell, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yule anayeishi atakaye wahukumu walio hai na wafu, ninakuapisha kwa Mungu, tamka kwamba kweli wewe ni Haskell. Kama ni wewe, kwa jina la Yesu Kristo tamka. Anasema pakatokea ngurumo kubwa katika kile chumba, na yule ndugu yake hakutamka tena. Ndipo huyu anayemuunganisha akamwambia, umefanya makosa, umemkimbiza. Akamwambia la, Haskell alikuwa mcha Mungu, asingeliogopa jina la Yesu. Hata leo ninavyoongea na wewe, unanisikiliza, wapo watu wamedanganywa, wakaambiwa ndugu yako yuko mahali fulani, twende tukuunganishe naye. Watu wamedanganywa, watu wamedanganywa. Nataka nikuambie, hakuna ndugu anayeteseka purgatory ama toharani, hayupo. Hata ukisikia kauli ya kusema alazwe mahali pema peponi, ni kauli za kufarijiana tu. Pumzi ya Mungu imemrudia Mungu mwenyewe, na mwili umerudi mavumbini, na yule ndugu hajui lolote na wala hateseki popote. Siku ambayo tunaisubiri ni Yesu atakapokuja ili atoe malipo. Na malipo atakuwaje? Kuna somo maalum liko mbele la kuhusu sehemu hiyo. Nataka nikuambie, usije ukashawishiwa hata siku moja kuongea na mizimu. Unajiingiza kwenye shida kuongea na shetani na atakutesa. Na ukimzoea shetani atakumaliza na utakosa mbingu. Unakuta biashara yako imeyumba, unaambiwa babu zako wamekasirika, wapelekee mbuzi, wapelekee kondoo. Unaabudu mashetani. Biashara yako ikiyumba, mwendee Yesu kwa njia ya maombi, biashara inanyooka. Sikiliza nikwambie, kati ya watu ambao niliona muujiza wa Mungu ukitendeka ni ndugu huyu ambaye jina lake na muhifadhi. Yeye kila kitu alichokuwa anakigusa kilikuwa hakiendi, na alishawishiwa na wengi sana aende kwenye matambiko, lakini alikuja, aliwasiliana na mimi, tukawa na wenzangu, tukamfanyia maombi. Tumefanya maombi kila wakati na kumwelekeza katika imani, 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 imani. Hivi ninavyoongea na wewe, siku ya Ijumaa ndipo anakabidhiwa vyeti rasmi vya kufungua kampuni yake. Mambo yake yanakwenda vizuri mpaka amefungua kampuni. Mambo ya kuambiwa kwamba uende kwa waganga, wanakusumbua na watakudhibiti na watakuhangaisha, watakuongezea mashetani, utateseka. Njoo kwa Yesu, kuna suluhisho. Ndugu yangu, nakwenda kuomba kwa ajili yako sasa. Ni shida gani ambayo inakusumbua? Mueleze Yesu. Ni mandoto mabaya juu ya watu waliokufa, leo tunayakemea kwa jina la Yesu Kristo, hutayaota tena. Umedanganywa kwamba utoe sadaka ili ndugu yako ahamishwe kutoka toharani, ulidanganywa, usirudie tena. Tunakwenda kuomba kwa ajili yako sasa.
Na kukumbushia kwamba siku ya Jumamosi tunao ubatizo mkubwa pale Ilala. Watu wengi wamejitoa kubatizwa. Ubatizo huu utakuwa saa 9. Wasiliana na sisi. Na unanisikiliza leo, unahitaji kubatizwa, tuwasiliane. Nitataja namba baada ya maombi haya. Una shida yoyote, saa imefika sasa, mkabidhi Yesu. Tunakwenda kuomba kwa ajili yenu wote sasa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, namleta msikilizaji huyu mikononi mwako. Akiwa na shida mbalimbali, naomba uweze kumgusa. Wale ambao ni wagonjwa, naomba uweze kuwagusa. Wale ambao wamesumbuliwa na ndoto mbaya, naomba uweze kuziondoa. Wale ambao wana magonjwa katika miili yao, naomba uweze kuwaponya. Wenye shida katika mgongo, ambao wana shida katika matumbo yao, wana shida katika miguu yao, katika damu zao, kila mmoja katika kichwa, kila mmoja katika shida yake, wengine katika miguu yao, naomba uweze kuwagusa katika masaa haya, wapatie uponyaji wako na utukufu kurudie wewe. Na kushukuru Mungu kwa sababu utafanya yote haya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa msikilizaji, na kutajia namba ya mawasiliano. Ukiwa na ushuhuda, swali, ushauri, tumia namba hii 0713 57 89 10. Wale wa Vodacom ni 0764 600 129. Tafadhali sana usibip, tuma message au piga moja kwa moja. Mungu akubariki hadi kipindi kijacho.